Na hakuna uimara zaidi ya kusimama vizuri na dini yako. Dini hii, mtoto hatakuwa kwa matamanio yako, mtoto atakuwa kwa miondoko yako. Wewe watamani mwanao awe sahaba Khadija bintu Khuwailid, awe Aisha, awe Hafsa, awe Zainab, awe Maimuna. Mtoto hawezi kuwa kwa matamanio yako, lakini mtoto atakuwa vile wewe unavyoishi. Wewe ukiishi na imani, na mtoto ataigiza imani. Nyumba inaoswaliwa vipindi vitano, mwanamke anaswali kwa wakati, hata mtoto wa mwaka mmoja atamuona yu practice kufanya nini? Kuswali. Lakini tokeni mkaswali, wewe mwenyewe uswali. Usitarajie kwamba hata wasome mbingu hawa hawatakuwa waswalina, kwa sababu mtoto kusoma kwake bilqudwa, kwa kuiga, ni bora kuliko kusoma kwa maneno bitalqin, kwa kuambiwa fanya fanya. Mtoto hataki kuambiwa, mtoto ataka kuona kinachofanyika ni nini. Yuwasoma kwa macho yake kuliko masikio yake. Na subhanallah, leo nyumba zetu zimekosa utulivu wa kuifunza dini. Ikiwa huna utulivu, hakuna utulivu baina ya baba na mama, kutapatikana utulivu wa watoto? Kila mmoja yuko mbioni, kila mmoja ana mahesabu yake. Kuna kesi moja ilitokezea ya ugomvi wa mke na mume, nikaletewa ya kipumbavu. Sasa ikabidi nijue kulianzaje. Mume asema, mimi bana niko kazini, nikapigiwa na simu na mtu yuanidai deni lake, deni kubwa, na amenipa wiki moja tu. Nikaja nyumbani nimetafshika, maanake yule bwana amenikorofisha. Nilipoingia mke wangu kuziona sura zile, asema, he, una nini? Ushakuja nazo? Basi mimi nikajaribu kuwa mpole, mwisho nikamweleza ile kadhia yangu, bwana, mimi nina deni la mtu na leo amekuja kuniaibisha kazini, sijui amenipa wiki moja. Akamwambia, wewe wiki moja, mimi na chama leo saa 9 sijakiona, wewe panga mambo ya wiki, mimi deni langu ni leo saa 9, chama cha ningojea kikoba kinatakikana. Sasa jamani, nani hapa atamliwaza mwenzake? Huyu ana matatizo ya wiki, huyu ana matatizo ya masaa. Kuna kuliwazana kweli hapa? Sasa haya ndiyo yamekuwa maisha. Na kwa nini yawe haya? Kwa sababu kila mmoja hajui jukumu lake nini. Mume hajui jukumu lake, mke amekosa kujua jukumu lake. Watajua vipi? Na nyumbani wote vibebi, eh? Wanawake, wanaume, mume huitwa bebi, eh? Tena akiitwa kaitika ndio hilo sauti la bebi kweli, eh? Mke bebi, mume bebi, watoto bebi, si bebi tu nyumbani, nyumba zina watu wazima. Nani atamlekeza mwenzake? Sasa haya yote yamekuja kwa sababu tumekosa miongozo ya dini yetu. Tunataka kuishi kama wanavyoishi wengine. Jamani, maisha yetu na wengine ni tofauti. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hii sio pepo yetu duniani sisi. Sisi hapa ni kama mkulima yuko shamba, hapumziki katika kutafuta, siku ya kuvuna ni akhira. Lazima tuiweke pepo yetu mbele, na pepo haiwezi kuwa mbele yetu bila sisi kusimama na dini yetu. Wasia wangu ni kwamba kina mama tujue majukumu yetu zaidi ni nyumba zetu. Qur'ani kila ikitaja nyumba hutaja ni ya mwanamke. Nafikiri sehemu moja tu ndio imetajwa mwanamume kuwa ni mwenye nyumba, lakini kila ikitajwa nyumba, waqarna fi buyutikunna la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kila ikitajwa nyumba ni ya mwanamke, kuonyeshwa kwamba mwanamke fikra zake zote ziwe katika nyumba yake. Na lau wanawake watajiweka katika malengo yao, basi kutapungua kasoro nyingi ambazo zipo leo katika maisha yetu.
Nyumba hii ina watoto, lazima ni jukumu letu watoto wetu wapate dini, wapate akhlaq, makarim al-akhlaq, wapate dini mzuri, wapate tabia mzuri. Ikiwa wewe mwenyewe huijui dini, huwezi kumpa dini mwanayo. Ikiwa wewe mwenyewe huna tabia mzuri, huwezi kumridhisha tabia njema mtoto wako. Ni sisi wenyewe tujitahidi katika hilo, na huko ndio kufaulu kwetu. Wallahi, mwachie mtoto milioni 100 duniani, usipompa dini na tabia njema hazikusaidii kule ulipo, hazikusaidii. Kuna wazazi wameandika wasia, nikifa nataka hii itolewe kwa ajili ya msikiti. Alipokufa watoto sema, situsumbue, amekula raha zake, sasa anza kutuletea shida hizi, sasa ni zetu. Yake kama ni kufanya angefanya mwenyewe. Yako kwa mtoto ni dini. Ukimpa dini, kaburini utaanza kuvuna, kwa sababu au waladin salihin yad'u, mtoto mwema akikaa akikumbuka sema rabbi fili wali walidayya, kukiadhiniwa akiitikia adhani rabbi fili wali walidayya, iqama rabbi fili wali walidayya, akiomba dua za adhkari za kulala rabbi fili, atakuwa wewe uko kabrini bado wafaidika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakuja mzazi siku ya Kiyama azungumze, akute, apewe, ajione kwamba yuko sehemu ya juu ya janna, lakini amali zake kidogo. Kwa kuwa mwanadamu ameumbwa mshindani, si anyamaze, atauliza pia, anna li hadha, mbona mmepewa janna ya juu na mimi sijafika huko? Ataambiwa dhalika min istighfari auladik, hizi ni dua na istighfari uliokuwa ukiombewa na nani? Watoto wako.